Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Jamii zinazoishi pembezoni mwa nchi ya Tanzania zinatarajia kunufaika na mfuko mpya wa jamii wa Ereto Solidarity Fund wenye lengo la kuwapa uwezo wananchi kutoka katika jamii hizo kuweza kupanga mipango ya maendeleo yao wenyewe na kuitekeleza, kama hapa inavyoelezwa na mratibu wa mfuko huo.
Ndugu waandishi wa habari, jina langu ni Anna Ndiko na ni mratibu wa mfuko wa Ereto Solidarity Fund. Tumewaita siku ya leo mahali hapa kwa lengo la kuwahabarisha na kuhabarisha umma kwa habari ya uzinduzi wa mfuko wa Ereto Solidarity Fund. Na Ereto Solidarity Fund ni mfuko unaolenga kutambua na kuheshimu jamii zilizoko pembezoni kwa kuwawezesha na kuunganisha na mifumo ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi ambayo inawatanguliza wao wenyewe kama wawakilishi na mawakili wa maendeleo yao kijamii na kiuchumi. Ni mfuko ambao unalenga kujiepusha na misingi ya misaada ya kifedha ambayo hupangwa na kuamuliwa na mifumo isiyotambua kabisa jamii za watu wa pembezoni jinsi zinavyoenenda na kuendesha maisha yao na maendeleo yao ya kijamii na kiutamaduni na kiuchumi. Kwa sababu hiyo, licha ya miradi mbalimbali ya maendeleo na misaada mbalimbali ya kifedha kuwepo, jamii hizi zimeendelea kuwa nyuma kimaendeleo, na baada ya muda mfupi miradi hii inapofika mwisho, jamii hizi zinakuwa katika mkwamo mkubwa kwa sababu ya kukosa uendelevu. Kwa mantiki hiyo, Ereto Solidarity Fund imekuja kama mbadala wa changamoto zinazoonekana kwenye mifumo hiyo ya miradi ya maendeleo, kuhakikisha kwamba jamii yenyewe inakuwa muasisi na mbunifu, na kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inaweza kuleta mabadiliko endelevu na ya kudumu kwenye jamii. Hii itawezekana kwa kuhusisha wanajamii wenyewe, kutengeneza mifumo na miongozo ya ukusanyaji fedha na uwajibikaji ambao utatanguliza jamii hizi kama kiini cha miradi katika kazi zote, kuanzia kubuni miradi, kukusanya na kutekeleza miradi na kutoa ripoti na kusimamia uwajibikaji. Ereto Solidarity Fund inajengwa katika dhana ya kwamba wanajamii wa jamii za pembezoni ndio wanaofahamu vema maendeleo kwao yanamaanisha nini, na hivyo wako katika nafasi bora ya kuamua kesho wanayoitaka kwa kadiri dunia inavyosonga mbele. Kupokea mifumo ya miradi ya maendeleo ambayo haina ushirikishi mara nyingi hulazimisha jamii kupokea mabadiliko ambayo yana taswira isiyoakisi uhalisia wa jamii, kusababisha jamii kuingia kwenye mkwamo mkubwa hizo fedha za miradi zinapoisha. Na Ereto Solidarity Fund imejengwa katika misingi inayozingatia tunukuu tano ambazo ni ushirikishaji wa jamii, kurejeshea jamii uwezo na kuimarisha jamii na kuleta usawa kwa jamii pamoja na kutoa fursa kwa jamii. Mfuko huu wa Ereto Solidarity Fund unalenga kujikita kwenye maeneo ambayo nitayataja. Kwanza, kwenye eneo la mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa ajili ya kufadhili mikakati ya ustahimilivu, resilience inayolinda bayoanuai na kuimarisha uwezo wa jamii za asili katika kuhimili majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Pia kuwezesha tafiti ndani ya jamii hizi za pembezoni kuhusu ufugaji na kilimo unaohimili mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya kusimamia maji na mazingira. Eneo lingine ambalo Ereto Solidarity Fund inalenga kujikita ni eneo la mbinu mbadala za kujikimu kimaisha na kiuchumi.
Kwanza kwa kutoa fedha za miradi ya kuwezesha maisha endelevu yenye kuakisi tamaduni za jamii za pembezoni na kuheshimu mazingira kama vile utalii wa asili. Na pia kusaidia elimu ya fedha na kufadhili miradi midogo midogo ya kusaidia jamii hizi za pembezoni kuwa na uchumi stahimilivu wenye kujitosheleza. Pia Ereto Solidarity Fund inalenga kujikita kwenye kukuza uelewa wa sheria, haki na wajibu. Katika hili inalenga kufadhili mafunzo ya watoa elimu za sheria vijijini, paralegals, ili kuwasaidia jamii za pembezoni kuelewa haki, wajibu na sheria za nchi. Pia kufadhili miradi inayolenga kuinua na kuelimisha elimu ya mifumo ya haki, lugha na tamaduni za watu wa pembezoni. Na pia kufadhili miradi inayolenga kukuza na kudumisha mbinu na mikakati ya jamii za pembezoni katika kusimamia na kukuza rasilimali za asili ndani ya jamii. Pia kusaidia miradi inayolenga mafunzo na mbadilishano wa maarifa baina ya jamii za watu wa pembezoni ndani na nje ya nchi. Na tumewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari pia kuhabarisha kwa habari ya uzinduzi huu wa mfuko, ambapo tunategemea kuwa na uzinduzi mnamo tarehe 10 mwezi wa pili siku ya Jumatatu, ambapo uzinduzi huu utafungua rasmi mfuko huu ambao utafanyika eneo la Makuyuni, wilaya ya Monduli, hapa mkoani Arusha, ambapo sherehe hii itawaleta pamoja watu kutoka jamii hizi za pembezoni, viongozi wao wa mila na wa kisiasa, pamoja na taasisi zilizoalikwa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na sherehe kubwa pale Makuyuni na tunawakaribisha sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.